Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ni mwendelezo wa DAR-SA YA MUSTWALAHUL-HADITH na tuko katika albabul awwal, mlango wa kwanza, alkhabaru. Tutaelezea khabar wa fihi thalathatu fusul, na katika mlango huo pana fasli tatu. Alfaslu alawalu, faslu ya kwanza, taqsimu alkhabari, ni mgawanyo wa khabari, binisbati liusulihi ilaina, kwa mnasaba wa kufika kwake kwetu sisi au kwa mnasaba wa kutufikia. Wa fihi mabahathani, na ndani yake pana tafiti mbili. Alfaslu thani, faslu ya pili, taqsimatu khabari al-ahad, ni mgawanyo wa khabarul ahad. Wa fihi mabahathani, na ndani yake pana tafiti mbili. Alfaslu thalithu, faslu ya tatu, khabarul ahadi, ni khabarul ahad almushtaraku baina almaqbuli walmardud, yenye kushirikianwa baina ya maqbul na mardud, yenye kushirikianwa baina ya maqbul na mardud. Wa fihi mabahathani, na ndani yake pana tafiti mbili. Taqsimu al-khabari binisbati liusulihi ilaina, tutaanza na faslu ya kwanza, mgawanyo wa khabari kwa mnasaba wa kufika kwake kwetu sisi. Wa fihi mabahathani, na ndani yake pana tafiti mbili. Almabhathu alawwalu, tafiti ya kwanza tutasoma alkhabaru almutawatiru. Almabhathu thani, tafiti ya pili tutasoma khabarul ahadi. Tukianza na alfaslu alawwal, tafiti ya kwanza, taqsimu alkhabari binisbati liusulihi ilaina, mgawanyo wa habari kwa mnasaba wa kufika kwake kwetu sisi au kwa mnasaba wa kutufikia. Tutaanza tamhidu, maandalizi. Yanqasimu alkhabaru binisbati liusulihi ilaina ila qismaini, inagawanyika habari kwa mnasaba wa kufika kwake kwetu sisi kwenda katika mafungu mawili. Fungu la kwanza, fa in kana lahu turuqun ghairu mahsuratin biadadi muayyan, ikiwa habari yenyewe ina njia nyingi ambazo hazikudhibitiwa kwa idadi maalum, fahuwa almutawatiru, basi habari hiyo itaitwa khabarul mutawatir, ikiwa inazo njia nyingi ambazo hazijadhibitiwa kwa idadi maalum, basi habari hiyo itaitwa khabarul mutawatir. Fungu la pili, wa in kana lahu turuqun mahsuratun biadadi muayyan, na ikiwa habari yenyewe inazo njia nyingi iliyodhibitiwa idadi maalum, fahuwa al-ahadu, basi habari hiyo itaitwa khabarul ahad. Wa in kana lahu turuqun mahsuratun biadadi muayyan, na ikiwa habari yenyewe ina njia zilizodhibitiwa kwa idadi maalum, Fahuwa al-ahadu, basi habari hiyo itaitwa khabarul ahad. Walikulli minhuma aqsamun wa tafasilu, na kila kigawanyo kimojawapo katika hivyo vigawanyo viwili kina mafungu na fafanuzi. Yani khabarul mutawatir na khabarul ahad nazo zina vigawanyo na fafanuzi. Walikulli minhuma, na kila kimoja miongoni mwa hivyo viwili, aqsamu, ina vigawanyo, wa tafasil, na fafanuzi. Saadhkuruha wa ubsituha insha Allahu taala, nitavitaja vigawanyo hivyo na fafanuzi hizo na nitavipanua insha Allahu taala kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu mtukufu. Bimabahathaini, kwa kueleza tafiti mbili au kwa kuweka tafiti mbili. Wahuma, nazo hizo tafiti mbili, almabhathu alawalu, tafiti ya kwanza tutaanza na alkhabaru almutawatiru, tutaiarifisha alkhabaru almutawatiru. Taarifuhu, kielelezo chake. Almutawatiru lughatan, neno almutawatiru katika lugha, huwa ismu fa'il, nalo ni jina la mtendaji, mushtaqun min at-tawaturi, lililonyambuliwa kutoka kwenye neno at-tawaturi, ai likiwa na maana at-tatabu, kufuatana. Taqulu, utasema utakapotaka kulitumia neno hilo, utasema tawatara al-mataru, ilifuatana mvua. Ai maana yake tatabaa nuzuluhu, kulifuatana kushuka kwake. Yani hili neno almutawatiru tunapoliarifisha katika lugha, huwa ismu fa'il, ni jina la mtendaji, mushtaqu min at-tawaturi, lililonyambuliwa kutoka kwenye neno at-tawaturi, ai likiwa na maana at-tatabuu, kufuatana. Taqulu, utasema ukitaka kulitumia katika matumizi ya kilugha utasema tawatara al-mataru, ai maana yake tatabaa nuzuluhu, kulifuatana kushuka kwake. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, neno almutawatiru wao wameliarifisha kwa kusema ma rawahu adadun kathirun, ni ile hadithi walioipokea idadi ya watu wengi. Tuhilu al-adatu tawatu'ahum ala al-kadhibi, desturi inawazuia mabwana hao kukubaliana kwao juu ya kusema uongo. Almutawatiru, neno almutawatiru istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, ma rawahu adadun kathirun, ni ile hadithi iliyopokelewa na idadi ya watu wengi. Tuhilu al'adatu tawatu'ahum ala alkadhibi, desturi inawazuia mabwana hao kukubaliana juu ya kusema urongo. Namba mbili hapa tunatazama sharhu taarif, ufafanuzi wa kielelezo. Wa maana taarif, na maana ya kielelezo katika ufafanuzi wake, anna almutawatira, ya kwamba mutawatir huwa alhadithu, nayo ni hadith, au alkhabaru au khabar, alladhi yarwihi fi kulli tabaqati min tabaqati sanadihi, ambayo Wanaipokea katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi yake, ruwatun kathiruna, wapokezi wengi. Yahkumu al-aqlu adatan, kidesturi akili inahukumu, biistihalati an yakuna ulaika ruwatu, kuzuilika kuwa wapokezi hao, qad ittafaqu ala ikhtilaqi hadha al-khabari, kuwa watakuwa wameafikiana juu ya kutengeneza habari hii. Yani ukiutazama ule uwingi ulioko katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi, akili moja kwa moja inahukumilia kuzuilika kuwa hao wapokezi kuwa watakuwa wameafikiana juu ya kutengeneza habari hii. Nambari tatu, shurutuhu, sharti zake almutawatir. Yatabayanu min sharhi taarifi, imebainika kutoka kwenye ufafanuzi wa taarif, anna tawatura, ya kwamba kutawaturi kwa habari au ya kwamba kutawaturi, la yatahaqqaqu fil khabari, hakuthibiti katika habari, illa bishurutin arbaa, isipokuwa kwa kukamilika masharti manne. Yatabayanu min sharhi taarif, imebainika kutoka katika ufafanuzi wa taarif, anna tawatura, ya kwamba kutawaturi, la yatahaqqaqu fil khabari, hakuthibiti katika habari yoyote, illa bishurutin arbaa, isipokuwa kwa kukamilika masharti manne. Wahia, nayo masharti hayo, sharti la kwanza, an yarwiyahu adadun kathir, waipokee habari hiyo idadi ya wapokezi wengi. Waqad ikhtulifa fi aqalli alkathrati ala aqwali, na kwa hakika imehitilafiwa juu ya uchache wa wingi katika kauli nyingi. Wamehitilafiana wanawachuoni wa hadithi katika kueleza uchache wa wingi wa wapokezi katika khabarul mutawatir. Almukhtaru, kauli iliyochaguliwa, annahu asharatu ashkhas, ni kwamba wanatakiwa wawepo watu 10 katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za sanadi. Tabaka ya kwanza watu 10, tabaka inayofuata watu 10, inayofuatia watu 10. Nambari moja hapa chini, tadribu rawi. Taarifu hii utaipata katika kitabu kinachoitwa Tadribu Rawi, juzu ya pili, sahifa ya 177. Kauli ya pili, antujada hadhihi alkathratu, au sharti la pili. Sharti la pili, antujada hadhihi alkathratu fi jamii tabaqati sanadi, upatikane wingi huu katika tabaka zote za sanadi. Huo wingi wa watu 10, antujada fi jamii tabaqati sanadi, upatikane katika tabaka zote za sanadi. Hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu, antuhila al'adatu tawatu'ahum ala alkadhibi, desturi iziwie kukubaliana mabwana hao juu ya kusema urongo. Ukiangalia nambari 2 huku chini, wadhalika ka an yakunu min biladi mukhtalifa, na hilo wanatakiwa wawe wanatoka katika miji tofauti. Ukisikia desturi inazuia kukubaliana kwao kusema uongo, ka an yakunu, kama vile kuwa mabwana hao min biladi mukhtalifa, wanatoka kwenye miji tofauti, wa ajnasu mukhtalifa, na jinsia tofauti, Wa madhahibu mukhtalifa, na wao wanatoka madhehebu yenye kutofautiana. Wa mashabaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Wa binau ala dhalika, na kwa kujengea juu ya hayo. Faqad yakthuru adadu lmukhbirina, hupata ikakithiri idadi ya wenye kuelezea hadithul mutawatir. Wala yathbutu lilkhabari hukmu lmutawatir, na wala isithibiti kwenye hiyo habari hukumu ya mutawatir. Wa binau ala dhalika, na kwa kujengea juu ya hayo. Faqad yakthuru adadu lmukhbirina, hutokea ikawa nyingi idadi ya wenye kuelezea habari. Wala yathbutu lilkhabari hukmu lmutawatir, wala isithibiti kwenye hiyo habari wanayoielezea hukumu ya mutawatir. Hutokea ikatokea jambo hilo, desturi kakataa tu, hata kama ni wengi. Wakad yaqillu aladadu nasabiyan, na inaweza ikawa chache idadi kwa mnasaba. Wayathbutu lilkhabari hukmu lmutawatiri, na ikathibiti kwenye habari hukumu ya mutawatir. Wadhalika hasba ahwali ruwati, na hiyo ni kufuatana na hali za wapokezi wenyewe. Tunaendelea. Sharti la nne, an yakuna mustanadu khabarihim alhissi, uwe mwegemezo wa habari yao ni hisia. Ulishasoma kule alhawasu khamsa, zile hisia tano. An yakuna mustanadu khabarihim alhissu, uwe mwegemezo wa habari yao ni hisia. Kaqaulihim, kama vile kusema kwao, sami'na rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au raaina rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yafalu kadha, au lamasna, au tuligusa. Hizo ndizo hisia hizo. Amma in kana mustanadu khabarihim alaqlu, ama ukiwa mwegemezo wa habari yao ni akili, yani kawa nkutumia akili tu. Kalqauli bihuduthi alalami mathalan, kama kauli inayoelezea kuzuka kwa ulimwengu kwa mfano. Fala yusamma alkhabaru hinaidhi mutawatira, basi haitoitwa habari muda huo kuwa ni mutawatir, kwa sababu ni mambo ya kiakili. Isiwe hivyo bwana. Na nne, hebu tutazame hukmuhu, hukmu ya hadithul mutawatir au ya khabarul mutawatir. Almutawatiru yufidu alilmi ad-daruriya. Almutawatiru yufidu alilma ad-daruriya. Mutawatir inafidisha elimu ya dharura. Ukisikia kitu cha dharura ni kitu cha lazima. Kwa hiyo hadithul mutawatir yufidu alilma ad-daruriya, hadithi mutawatir inafidisha elimu ya dharura, elimu ya lazima. Ai, maana yake alilma alyaqiniya, inafidisha elimu ya uhakika. Alladhi yadhtaru alinsanu ila tasdiqi bihi, ambayo inalazimika mwanadamu kuisadikisha. Tasdiqan jazima, usadikisho wa moja kwa moja, usadikisho wenye nguvu. Kama yushahidu al-amra binafsihi, kama yule alolishuhudia jambo yeye mwenyewe. Fa innahu la yataraddadu fi tasdiqihi, hakika yeye hawezi kusitasita katika kulisadikisha. Jambo umelishuhudia mwenyewe bana, umelisikia mwenyewe, umeliona mwenyewe, kulisadikisha kwake hakutokuwa na msitosito bana. Fakadhalika alkhabaru almutawatiru, hivyo ndivyo ilivyo khabaru mutawatir.
Lidhalika, kwa sababu hiyo, kana almutawatiru kulluhu maqbulan, zimekuwa hadithu almutawatiri zote ni zenye kukubalika. Wala hajatan ila albahthi an ahwali ruwatihi, wala hakuna haja ya kufanya utafiti kunako hali za wapokezi wake. Maadhali masharti haya yamekamilika, hakuna haja. Na tano, tutazame aksamuhu, vigawanyo vyake. Hadithul mutawatir. Yanqasimu alkhabaru almutawatiru ila qismain, inagawanyika khabaru almutawatir kwenda katika mafungu mawili au kwenda katika vigawanyo viwili. Huma, navyo vigawanyo hivyo, lafdhiyun wa maanawiyu. Kuna mutawatirul lafdhi na mutawatirul maanawi. Tuko pamoja eh? Almutawatiru lafdhiyu, fungu la kwanza, mutawatirul lafdhiyu huwa ma tawatara lafdhuhu wa maanahu, ni ile hadithi ambayo imeafikiana lafdhi yake na maana yake, imetawaturi lafdhi yake na maana yake vimeafikiana. Mithlu hadithu, mfano wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, yoyote atakayenisingizia hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, basi aandae makazi yake motoni. Namba moja huku chini, rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imamu Bukhari fi kitabi al-ilmi, katika kitabu al-ilmi, babu ithmu man kadhaba ala nabii sallallahu alaihi wasallam, katika mlango unaoelezea dhambi ya yule atakayemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, juzu ya kwanza sahifa ya 202 hadithi ya namba 110. Bilafdhihi, amepokea kwa lafdhi yake hiyo hiyo, amepokea kwa lafdhi hiyo, man kadhaba alayya mutaammida. Warawahu Muslim, na amepokea Imamu Muslim fi kitabi Zuhdi, katika kitabu Zuhdi, babu atathabuti fil hadithi, babu atathabuti fil hadithi, katika mlango unaoelezea kutaka ithbati katika hadithi. Wa hukmu kitabati ilmi, na katika mlango unazungumzia hukumu ya kuandika ilmu. Juzu ya kwanza, juzu ya 4, sahifa ya 2298, hadithi nambari 72. Bilafdhihi, amepokea kwa lafdhi hii hii, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar. Warawahu Abu Daudi wa Tirmidhi, na amepokea Abu Daudi na Tirmidhi, wa Ibn Maja na Ibn Maja, wa Darimi na Darimi, wa Ahmad na Ahmadi, nao wamepokea kwa lafdhi hiyo hiyo, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Rawahu bid'atun wa sab'una sahabiyya, hadithi hii wameipokea karibia masahaba 70. Hadithi hii wameipokea karibia masahaba 70 kwa lafdhi hiyo hiyo na kwa maana hiyo hiyo. Thumma stamarrat hadhihi alkathra, kisha ukaendelea wingi huu, bal zadati, bali ukaongezeka, fi baqi tabaqati sanadi, katika baki ya tabaka nyingine za sanadi. Hiyo sasa inaitwa almutawatiru allafdhiyu. Kwa sababu gani? Tawatara lafdhuhu wa maanahu, zimewafikiana au imewafikiana lafdhi yake na maana yake, wote wamepokea hivyo hivyo, Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dhahiri eh? Tuitazame almutawatiru almaanawiyu. Almutawatiru almaanawiyu ni hadithi gani hiyo? Huwa ma tawatara maanahu duna lafdhihi, ni ile hadithi ambayo imetawaturi maana yake kinyume na lafudhi yake. Wanakubaliana wapokezi wa hadithi katika maana, lakini wanahitalafiana katika matamshi. Hii ndiyo inaitwa almutawatiru almaanawiyu. Mithlu ahadithi raf'i alyadaini fi duai, mfano wa hadithi za kunyanyua mikono miwili katika kuomba dua. Faqad warada anhu sallallahu alayhi wasallam nahau mi'ati hadith, kwa hakika zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiasi cha hadithi 100. Kullu hadithin minha, kila hadithi miongoni mwa hizo hadithi 100, fihi, ndani yake, annahu rafaa yadaihi fi dua, kuna maana inayoelezea kuwa yeye Mtume alinyanyua mikono yake katika kuomba dua. Kuna maana inayoelezea kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono yake miwili katika kuomba dua. Lakinaha fi qadaya mukhtalifa, lakini kunyanyua huko kulikuwa katika matukio tofauti. Lakinaha fi qadaya mukhtalifa, lakini kunyanyua kwenyewe ilikuwa ni katika matukio tofauti. Fakullu qadhiyati minha, basi kila tukio miongoni mwa hayo matukio, lam tatawatar, halikufanana na tukio la mwingine, la mpokeaji mwingine. Fakullu qadhiyati minha, basi kila tukio miongoni mwa matukio hayo, lam tatawatar, halikufanana na tukio la mpokezi mwingine. Walqadru almushtaraku bainaha, na kiwango chenye kushirikianwa baina yake katika maana, wa huwa rafu inda duai, nako ni kunyanyua wakati wa kuomba dua. Yani wote wamesema Mtume alinyanyua wakati wa kuomba dua. Kwa hiyo hii inaitwa alqadru almushtaraku bainaha, ni kiwango kilichoshirikianwa baina yake katika maana. Wa huwa arrafu inda duai, nako ni kunyanyua mikono miwili wakati wa kuomba dua. Tawatara bi'itibari majmu'i turuqi, imetawaturi kwa kuzingatia mkusanyiko wa njia. Tawatara bi'itibari majmu'u turuqi, imetawaturi hadithi hiyo kwa kuzingatia mkusanyiko wa njia. Njia za wapokezi zimekuwa ni nyingi na idadi ile. Ukitazama huku chini Tadribu Rawi, maelezo hayo utayapata katika kitabu kinachoitwa Tadribu Rawi juzu ya pili sahifa ya 180. Ujuduhu, kupatikana kwake hadithul mutawatir. Yujadu adadu la ba'sa bihi min al ahadithi al mutawatira, hupatikana idadi ambayo haina ubaya ya hadithi al mutawatir. Hupatikana idadi ambayo haina ubaya ya hadithi al mutawatir. Minha, miongoni mwa hizo hadithul mutawatir, hadithul haudhi, ni hadithi inayoelezea haudhi ya Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wa hadithul mashi ala al-khuffaini, na hadithi inayoelezea kufuta juu ya hofu mbili. Ni hadithul mutawatir. Wa hadithu raf'i al-yadaini fi salati, na hadithi ya kunyanyua mikono miwili katika swala.
Wa hadithu nadhara Allahu mraa, na hadithi inayosema nadhara Allahu mraa. Wa ghairuha kathiru, na nyinginezo nyingi ni mutawatir. Lakin law nadharna ila adadi ahadithi al-ahadi, lakini lau tutaitazama idadi ya hadithi al-ahadi. Lakin law nadharna ila adadi ahadithi al-ahadi, lakini lau tutaitazama idadi ya hadithi ambazo ni ahadi, lawajadna anna al-ahadith al-mutawatira qalilatun jidda, tutakuta ya kwamba hadithul mutawatira ni chache sana, binisbati ilaiha, kwa mnasaba wake namna zilivyo, kwa sababu masharti yake yamekuwa ni magumu mno. Kwa hiyo tukitazama idadi ya ahadithul ahadi tutakuta ahadith almutawatira qalilatun jidda, ni chache sana, binisbati ilaiha, kwa mnasaba wa namna zilivyo. Tutazame basi ashharul musannafati fihi, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika hizo hadithul mutawatir, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi ambavyo vimeandika hadithul mutawatir. Laqad i'tana alulamau bijam'i alahadithi almutawatira, na kwa hakika wamejishughulisha wanawachuoni kukusanya ahadithi almutawatira, wajaaliha, na kuziweka, fi musannafi mustaqil, katika kitabu chenye kujitegemea. Wajaaliha, na kuziweka, fi musannafi mustaqil, katika kitabu chenye kujitegemea. Liyashula ala talibi rujua ilaiha, ili iwe ni rahisi juu ya mwanafunzi kuzirejea. Liyashula ala talibi rujua ilaiha, ili iwe ni rahisi juu ya mwanafunzi kuzirejea. Famin tilka almusannafati, basi miongoni mwa vitabu hivyo, kitabu cha kwanza kinaitwa Al-Azharu Almutanathira fil Akhbari Almutawatira Lisuyuti. Kitabu hiki kimetungwa na mwanawachuoni Suyuti, Imamu Suyuti. Wa huwa muratabun ala al-abwabi, nacho kimepangwa kwa milango. Kitabu cha pili Qatful Azhari, kinaitwa Qatful Azhari lisuyuti aidan, ni cha Imamu Suyuti pia. Wa huwa talkhisun lilkitabi sabiq, nao ni ufupisho wa kitabu kilichotangulia. Kitabu kilichotangulia ni kipi? Al-Azharul Mutanathira fil Akhbari Almutawatira. Dhahiri eh? Na kitabu cha tatu Nadhmul Mutanathir min alhadithi almutawatir, Nadhmul Mutanathir min alhadithi almutawatir li Muhammad ibn Jaafar al-Kattani, kilichotungwa na mwanawachuoni Muhammad ibn Jaafar al-Kattani. Leo tutaishia hapa. Kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituamsha salama, taban kesho ni Ijumaa. Kesho hatutakuwa na darsa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia siku ya Jumamosi tutaendelea katika siku ya Jumapili. Taban Ijumaa na Jumamosi hatuna darsa. Tutaendelea na al-mabhathu thani, tutasoma khabarul ahadi. Lakini nichukue fursa hii kuwaeleza watazamaji wetu kwamba darsa hii inafanyika hapa hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, nyuma ya majengo ya BAKWATA mkoa. Kila siku baada salati al-asr kuna darsa hapa, ila Ijumaa na Jumamosi. Tunasoma mustalahul hadithi kama tulivyomaliza, lakini pia tunasoma usulul fiqhi, Tunasoma lugha ya Kiarabu, vitabu vya Alqiraatu Rashida, tunasoma An-Nahwu Alwadhih juzu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, lakini vile vile tunasoma Siratu Nabii sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Khulasatu Nuri Lyaqin. Tunasoma pia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mukhtarul Ahadith, na vitabu vingine vingi. Na huduma hii inatolewa bure, hakuna gharama ya aina yoyote, ni wewe kuchukua muda wako kuja hapa. Lakini kwa wale ambao mashughulu wajidi, wanashughulishwa sana, wako bize, wanaweza wakatufuatilia ama wakafuatilia darasa hizi kupitia Abuu Jadawi Online TV, Zainab Online TV, Manazil Online TV. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa darasa hizi, lakini pia wanufaishe Waislamu wote. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.